Awali akiwasilisha taarifa kwa Waziri wa Nishati Medard Kalemani, mkurugenzi wa GBP Tanzania Limited Badal Saif Sud amesema kuwa wamefanya uwekezaji mkubwa wa miundombinu ya uhifadhi wa mafuta, ambapo kwa sasa bohari hiyo ina uwezo wa kupokea mafuta ya lita zaidi ya milioni 182, tofauti na hapo awali ambapo walikuwa wanapokea lita milioni 120.
Kampuni imeboresha sehemu ya upokeaji wa mafuta CBM kwenye boya pamoja na kuongeza paipu zenye ujazo mkubwa. Tulikuwa tukipokea meli ya wastani wa tani 35,000 40 kwa muda wa siku 4 mpaka 5. Lakini mategemeo yetu kwa maboresho haya, tunategemea tutapokea meli ya ujazo wa tani 35,000 40 kwa siku 2. Mafuta yaliyopo kwa sasa yana wastani wa matumizi kati ya miezi 4 mpaka 5 katika mkoa wa Tanga, mikoa ya Kaskazini, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Lakini kwa kutegemea mafuta hayo, mikoa hiyo ikichukulia hapa. Maagizo aliyotoa Mheshimiwa Rais wakati wa ziara yake kuchukua mafuta Tanga katika mikoa ya kaskazini, kuna baadhi ya wafanyabiashara hawajatekeleza. Kwa hiyo tunaendelea kuwa na stoki kubwa. Tunapoagiza meli tunajikuta tuna stock ambayo ina bei ya juu, haijatoka. Tunaomba serikali swala hili iliangalie ili tuweze kuendelea kufanya biashara vizuri.
Na hapa Waziri Kalemani akatoa maelekezo kwa wafanyabiashara wa mafuta wa kanda ya kaskazini.
Ni sharti waendelee kuchukua mafuta kutoka bandari ya Tanga. Hii itasaidia sana kuepuka uharibifu wa barabara, hasa kusafirisha matenki makubwa kutoka Dar es Salaam kuja huku. Lakini la pili, itapelekea huduma wananchi wa kanda hii kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Kwa nimemwambia EWURA walisimamie jambo hili na wakala wa kuagiza mafuta kwa pamoja. Nimetoa pia wa muda wa siku 10 wafanye uratibu sahihi wa kuangalia bei, kwa sababu pia mfanyabiashara anaangalia bei.
Changamoto aliyoongelea Mheshimiwa Waziri ni utofauti wa bei, na ameunda timu kwa ajili ya kuliangalia hilo, na sisi ametupa muda ili tuweze kumpelekea taarifa ya utekelezaji wa maagizo yake, jambo ambalo tutalifanya kama alivyoelekeza.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.